Rafiki yangu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba unaendelea vizuri. Ninakuja tena mbele zako muda huu ili tena pamoja nawe tuweze kushiriki somo la pekee ambalo litazungumzia kuhusu faida 20 ya maombi ya kufunga. Pengine uwe pia ni moja wao ya wale ambao wanajiandaa katika kufunga, ama siku moja umejisikia haja ya kuweza kufunga, ama umeambiwa kwamba ni bora uweze kuomba maombi ya kufunga, ama umetangaziwa kanisani mwako kwamba ni lazima uweze kushiriki maombi ya kufunga, lakini huenda haujaelewa kabisa kwa nini tuweze kufunga, kuna faida gani katika maombi ya kufunga. Ndiyo maana siku ya leo ninatamani tuweze kushiriki pamoja nawe somo hili ambalo litatuonesha faida 20 ya maombi ya kufunga. Ziko faida nyingi, lakini katika somo hili ninapenda tu tuweze kuzungumzia faida 20 sawasawa na vile Mungu aliendelea kujifunua kwetu katika neno lake kuhusu faida ya maombi ya kufunga. Hebu nikualike tuwe na ombi, baadaye tuingie moja kwa moja katika somo lenyewe. Tuombe. Baba wetu mtakatifu na Mungu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu umetukubalia muda huu tukutane na mpendwa huyu na ukampatie muda ya kuweza kufata fundisho hili. Tunajua kabisa vizuri ya kwamba hata wakati fulani tunaposikia neno lako tunakuwa na ugumu kuweza kuelewa, kwani sisi ni binadamu, sisi ni wadhaifu na uelewa wetu bado ungali mchache. Ndio maana kabla hatujaingia katika fundisho hili tunanyenyekea mbele ya uwezo wako, tunashuka chini ya uwezo wako ili wewe mwenyewe uweze kutufunza na utueleweshe fundisho hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kiluhukiro, ndilo jina langu, na furaha kubwa kila mara ninapokujia katika somo mbalimbali, na wewe ambaye umesubscribe katika chaneli yetu na unaendelea kurusha somo hizi ili hata watu wengine waendelee kubarikiwa na somo hizi. Hakika Mungu akubariki. Zipo faida nyingi katika maombi ya kufunga, lakini hapa nitazungumzia faida 20. Na faida ya kwanza ambayo tunaenda kuiona hapa ni kwamba tunapoomba maombi ya kufunga inatupatia nguvu ya kuweza kustahimili majaribu. Katika ulimwengu huu tunapitia majaribu mengi sana, hatuwezi kuyaeleza moja kwa moja, lakini majaribu haya yanahitaji nguvu ya kuweza kuyavumilia, na nguvu hii haiwezi kutokana sisi wenyewe. Ndio maana tunapoamua kuomba maombi ya kufunga inatupatia hiyo nguvu ya kuweza kustahimili, kuweza kuvumilia, kuweza kupitia kipindi kigumu fulani katika maisha yetu, bado tunapokuwa tungali na nguvu ya kuendelea kumtegemea Mungu, kwa sababu shetani lengo yake ni kwamba anapotuletea matatizo na shida aweze kutupelekea hatua ya kuweza kumwacha Mungu. Lakini nguvu hii tunaipata katika maombi, na zaidi sana katika maombi ya kufunga. Hivi basi, kama unapitia majaribu fulani, una kipindi kigumu kabisa ambacho umeshindwa kukivumilia, jaribu kuomba na kufunga, na Mungu atakupatia hiyo nguvu ya kuweza kusimama imara ijapokuwa majaribu ambayo utaweza kuyapitia. Sio hayo tu, kuna faida nyingine ya pili, na faida hii ni kwamba maombi ya kufunga inaturuhusu kuwa na maisha ya utii, utii kamilifu kabisa kwa mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa mmoja ya wale ambao unaweza kuona vitu vizuri, unasoma maandiko matakatifu, unahubiriwa na unafurahia kile ambacho Mungu anafunua kupitia watumishi wake, kupitia neno lake, lakini utii unakuwa matatizo. Na ndio maana watu wengi wanasema ndio nasikia mahubiri, lakini kutii na nifate kile ambacho Mungu anatamani nikifuate inakuwa ugumu kwangu. Omba, funga. Katika kuomba itakupelekea hapo kuweza kufikia hatua kwanza kumtii Mungu. Na wako wengi ambao tunapowasiliana nao wanatuambia, mchungaji, hata ukihubiri tunasikia mahubiri ni mazuri, hata wengine wachungaji wakihubiri makanisani, mapadri na wengine, mahubiri ni mazuri, lakini mbona tumeshindwa kutii na kufata kile ambacho neno la Mungu inasema? Omba, sio nguvu kwa nguvu zako. Unaweza kusikia neno la Mungu kwa akili zako tu, lakini kuweza kufikia hatua ya kumtii Mungu na kuendea kwa mapenzi yake inaomba unajitoa katika maombi, na hapa maombi hata ya kufunga itaweza kukusaidia katika hali hii. Na jambo la tatu ambayo ni faida ya maombi ya kufunga ni kwamba maombi ya kufunga kunatuwezesha kupambanua mambo ya kiroho.
Kuna vitu vingi vya kiroho ambavyo kwa wakati fulani tunashindwa kuvielewa, na kwa uelewa wa kibinadamu haiwezekani kabisa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura yake ni ya 9 aya yake ya 3 na kitabu cha Danieli 10:1 ukuendelea hapo, utenda kuona kwamba Danieli katika maombi ya kufunga ndipo alitambua ya kwamba muda wa taifa la Israeli kuweza kubaki Babeli umekwisha, na akaomba Mungu ili waweze kuondoka. Kwa hivi haiwezekani kupambanua vitu vya kiroho kwa akili ya kibinadamu. Hivi kama unakuwa na ugumu ya kuweza kupambanua, kuweza kuelewa vizuri na kutambua vitu vya kiroho, omba maombi ya kufunga ili Mungu akupatie nguvu hiyo ya kuendelea kupambanua mambo ya kiroho. Na jambo la nne, maombi ya kufunga inaongeza nguvu zetu za maadili. Wafaransa wanasema ça augmente notre capacité morale. Kimaadili unaweza kuta kwamba umekuwa na shida nyingi katika morale yako, na unaenda kuona kwamba hali yako ya kimaadili bado inaendelea kuzoofika siku baada ya siku. Njia mojawapo ya kile kitakachokupelekea kuweza kuongeza nguvu ya kimaadili, hiyo energie morale, inakuwa ni maombi ya kufunga. Ndiyo maana kufunga ni jambo nzuri sana. Na jambo pia la tano ni kwamba maombi ya kufunga inatukuza katika usomaji na uelewa wa maandiko matakatifu. Kuna wakati ambako unaweza kusoma maandiko matakatifu lakini hauelewe lolote. Unaweza kusoma maandiko matakatifu lakini bado hautaendelea kukomaa kiroho. Maandiko matakatifu ni tofauti kabisa na vitabu vingine vyote, na tunahitajika kuweza kuyasoma katika unyenyekevu mno, na mojawapo ya njia kunyenyekea ili Mungu atueleweshe maandiko matakatifu, omba na kufunga. Na katika historia ya wengi kabisa waliokuwa waanjilishi wa dini nyingi na imani nyingi, utenda kuona mojawapo ya tabia zao walikuwa wakiomba ili Mungu aendelee kuwafunulia mambo mengi. Na kuna mafundisho mengi za msingi ambazo leo zinajulikana katika makanisa, sio kwamba zimekuja tu, sio kwamba zimetokea tu, watu waliomba wakafunga ili Mungu awafunulie ukweli huu. Kwa hivi kama unakuwa na ugumu wa kuweza kuelewa maandiko matakatifu, kupambanua kabisa mambo ya Mungu, funga na uombe. Mungu atajifunua kwako kwa namna hii. Jambo lingine la sita, maombi ya kufunga inaruhusu akili zetu kuweza kufichua hazina za kweli. Akili yetu inafichua, inaenda kutambua hazina za ukweli wa maandiko matakatifu. Wapendwa, niwaambie ukweli ni kwamba katika maandiko matakatifu kuna hazina ya pekee ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya wote watakaotafuta hazina hii kwa bidii. Na mojawapo ya vitu ambavyo tungevitafuta ni kuenda kutafuta kufichua hiyo hazina ambayo Mungu ametuwekea katika maandiko matakatifu. Na hapo ni katika moyo wa maombi na kufunga tutaweza kuona hazina hii ambayo Mungu ameweka katika maandiko matakatifu. Jambo la saba, maombi ya kufunga ni mojawapo ya njia ambayo inampelekea Mungu kuanza kazi za utakaso katika maisha yetu. Naomba, unajitoa wakfu, unasema Bwana, ninakuruhusu uanze kazi ya utakaso. Ina maana mtu anaweza kuomba kwa ajili ya vitu fulani, tabia zake fulani ambazo unaenda kuona kwamba bado zingali zinakutenga na Mungu. Omba, funga ili Mungu aanze kazi ya kuendelea kukutakasa katika maisha yako. Lakini jambo lingine la nane, maombi ya kufunga inatupelekea pia tuweze kuwa na maisha ya unyenyekevu ili tuweze kuomba msaada kwa Mungu. Vitu vingi sana katika maisha yetu hatuvipokee kwa sababu ya maisha ya kiburi, lakini unapoenda katika maombi ya kufunga ni mojawapo ya njia ambayo inakunyenyekeza na inakupelekea uweze kuomba msaada wa Mungu, kwa sababu hata hiyo ndiyo maana ya kufunga. Kufunga ina maana yake kwamba Bwana, mimi siwezi, ninanyenyekea ili wewe utende kazi. Ndiyo maana kabisa ya msingi ya neno kufunga. Unatambua udhaifu wako, na ndio maana unajikana mwenyewe ili uachie Mungu kazi katika maisha yako na Mungu aweze kujitendea. Lakini pia jambo lingine ambalo litakuwa kama ni la tisa hivi, kufunga kuna turuhusu pia kuweza kupokea hekima ambazo Mungu aliweza kutuahidia. Kuna hekima ya pekee ambayo Mungu ametupatia itakayotusaidia kuweza kupambanua kati ya vitu vizuri na vibaya. Na ndio maana utaenda kuona mara nyingi wakati hata Yesu mwenyewe alipokuwa akitamani kufanya jambo fulani, alipanda mlimani, akaomba, akakesha ili Mungu aweze kumupatia hekima zaidi, kama kuchagua wanafunzi wake na vitu vingine. Na ndio maana katika maisha yetu, ili tuweze kuwa na hekima kabisa, kuna vitu ambavyo vinaomba hekima. Unaweza kuwa katika dilema fulani, Unakosa uchague nini kati ya vitu viwili ambavyo vimetokea mbele yako na haujui ufanyeje. Omba na ufunge ili Mungu aweze kukufunulia ni kitu gani ambacho unaweza kuchagua kati ya vitu viwili ama vitatu ambavyo vinaonekana mbele yako. Inaweza kuwa ni kuchagua mchumba, ni kitu ambacho kinaomba hekima. Kuchagua kazi inaomba hekima. Kuweza kuchagua watumikaji katika kazi ya Mungu inaomba hekima. Kwa hivi ni bora kuweza kuomba na kufunga ili Mungu akupatie hekima kabla ya kutenda kazi kama hii ambayo inaomba hekima ya kipekee. Jambo la 10, kufunga ni tiba ya maradhi. Kufunga ni tiba. Hata wataalamu wa afya wanatambua tu ya kwamba tunapofunga kuna magonjwa fulani ambayo tu yanaponyeka kupitia kufunga. Hivi ni faida mojawapo ya maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga ni tiba, wapendwa. Jambo la 11, kufunga unarejesha upendo wetu wa kwanza kwa Mungu. Kuna wakati ambako unaweza zikuta kwamba hakika kabisa upendo wako kwa Mungu umepoa, upendo wako kwa Mungu umepotea. Njia mojawapo ya kuweza kurejesha tena upendo wa kwanza kwa Mungu ni pamoja na maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga inarejesha upendo wetu wa kwanza kwa Mungu. Kwa hivi kuna sababu nyingi ambazo zingetupelekea mara kwa mara tuweze kuwa tukifanya maombi ya kufunga, kwa sababu yanakuwa na faida nyingi katika maisha yetu. Jambo lingine ambalo linakuwa la 12, kufunga unatuwezesha kupata ujuzi wa kina kabisa katika mambo ya Mungu. Ujuzi wa kina. Hakuna njia yeyote ile ya kuweza kujua mambo ya Mungu na kuijua kwa kina kabisa pasipo kujitoa katika maombi, na zaidi sana katika maombi ya kufunga. Unaweza kutana na mashairi yaliyo magumu kuyaelewa, mambo yaliyo magumu kuelewa katika Biblia. Omba, funga katika unyenyekevu, Mungu ataendelea kujifunua kwako na utaweza kuelewa kwa kina neno la Mungu kupitia maombi ya kufunga. Jambo la 13 ni kwamba kufunga kunatupelekea kupata pia ushindi katika pambano mbalimbali ambazo tunazipitia. Na zipo pambano nyingi sana ambazo tunazipitia katika maisha yetu, na hizi pambano zote tunahitaji tuweze kupata ushindi. Mojawapo ya njia ambayo Mungu anaitumia ili kutupeleka katika ushindi ni wakati pale ambako tumenyenyekea katika maombi ya kufunga na kumwacha Mungu aweze kujitukuza katika pambano letu. Lakini sio hayo tu, jambo lingine, wakati ambako tunapofunga tunaachililia nguvu za kimiujiza za Mungu ziweze kutenda kazi katika maisha yetu. Maombi ya kufunga ni mojawapo ya maombi ambayo inaenda kuachilia nguvu za Mungu za kimiujiza na zinaanza kazi katika maisha yetu. Na ndiyo maana Yesu Kristo alimwambia wanafunzi wake wakati mmoja, anasema, pepo kama hizi haziwezi kuondoka isipokuwa mumeomba na kufunga. Ina maana kuna nguvu za Mungu za kimiujiza ambazo zinatenda kazi mpaka pale ambako tuweze kufikia kufunga na kuomba, ndipo nguvu hizi zinaenda kuonekana kutenda kazi katika maisha yetu. Jambo la 16, kufunga huturuhusu kuwa na nguvu za kuweza kupinga matamanio ambayo inalingana na asili yetu ya dhambi. Mwanadamu ana asili yake ya dhambi ambayo tunaita nature pécheresse, na hiyo asili ya dhambi inatuletea matamanio fulani. Natamani kuzini, natamani kuiba, natamani. Sasa hiyo tamaa zinapoendelea kutokea hazitokane na hali yako kwamba haujaokoka ama haujabatizwa ama wewe ni nani, kwa sababu hiyo ni hali ya kibinadamu na wanadamu wote wana hiyo matamanio inayotokana na asili ya dhambi. Kwa hivi mojawapo ya njia ambayo inaendelea kupatia maisha yetu nguvu ya kuendelea kupinga hiyo matamanio inayotokana na asili ya mwanadamu, asili ya dhambi, inakuwa pia maombi ya kufunga. Hivi tunapofunga tunapata hizo nguvu za kuendelea kupinga wakati ambako mwili wetu asili yake inapotamani kutuingiza katika makosa na katika dhambi, tunapata hiyo nguvu toka kwa Mungu ya kuendelea kusimama imara, ijapokuwa mwanadamu anaishi siku zote akiwa na hiyo matamanio pamoja na hiyo asili ya dhambi ya kibinadamu. Jambo la 17, kufunga ni hatua muhimu sana ambayo inatufikisha katika matengenezo. Kunaweza kuwa wakati ambako unakuta kwa maisha yako imechafuka na unatamani ufikie uamsho wa kweli kabisa na matengenezo katika maisha yako ili uweze tena kurudi katika usawa pamoja na Mungu. Nyenyekea, omba na funga. Hiyo inakuwa ni njia bora ya kuweza kukufikisha katika njia hii ya kuweza kufikia matengenezo yaliyo nzuri, kwa sababu kuna wengi ambao wanafanya matengenezo lakini ambayo sio ya kweli, ni matengenezo ambayo inaendelea kuwapotosha wao wenyewe. Lakini matengenezo ya kweli yafanyike katika unyenyekevu na katika maombi. Jambo la 18, kufunga kunatuwezesha kupata msamaha wa dhambi.
Na ndio maana watu wa Ninawi, unaposoma katika Biblia, waliposikia kwamba kisha siku 40 wataangamizwa, wakafunga, wakanyenyekea, watoto, nyama wote, na Mungu akaendelea kuwakubali alipoona kwamba wamenyenyekeza mioyo yao mbele yake, na Mungu akawasamehe na hawakuweza kuharibiwa tena. Hivi jambo la 19, kufunga. Kufunga kuna turuhusu kuweza kufanya uchunguzi wa kina wa ndani wa dhamiri zetu. Kuna wakati ambako dhamiri yetu inatubidi kuweza kufanya uchunguzi. Tunajichunguza sisi wenyewe na kuona, je, kwa kweli tunaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu? Na haya yote yatafanyika katika maombi, na zaidi sana maombi ya kufunga. Tunapofunga tunaenda kufikia hatua pia ya kuweza kufanya uchunguzi kabisa wa kina wa maisha yetu ya kiroho. Na mara nyingi tunaishi hatuna muda ya kuweza kujichunguza na kuona ni wapi ambako maisha yetu yamechafuka, na hii inaendelea kutuchafua zaidi. Lakini unapokamata hatua ya kufanya uchunguzi wa maisha yako mbele za Mungu, nyenyekea mbele zake katika maombi ya kufunga, na hapo Mungu atajifunua kwako na kukuonesha madhaifu yako yote, ili akuongoze kwa Kristo ambaye anakuwa na dawa ya kweli ya kuweza kutuosha dhambi, kwani ni yeye pekee yake ambaye anaweza kufanya kazi hii. Jambo la 20 ni kwamba kufunga ni ufunguo pia wa muhimu sana katika maendeleo ya kazi ya Mungu. Kuna wakati ambao kazi ya Mungu inaweza kukwama, tunafanya vitu haviendeke. Kazi ya Mungu inahitaji pia kwa wakati fulani tuweze kuomba na kufunga, kwani maombi ya kufunga ni funguo muhimu sana ambayo inasaidia katika maendeleo ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kuendelea kibinadamu binadamu tu, ni bora tuweze kuwa na muda sisi ambao tunashughulika na kazi ya Mungu tuweze kuwa na muda wa kukaa na kuomba na kufunga. Na jambo la mwisho ni kwamba kufunga kunatuimarisha ili tuweze kufanikiwa katika pambano letu. Mafanikio yetu yanatokana pia na namna tunavyojitoa katika maombi, na pia kuimarika kwetu ili tuweze kuwa imara kiimani, inahitajika pia tuweze kufikia hatua ya kuweza kuomba na kufunga. Hivi mpendwa, katika sababu hizi 20 ambazo tumeziona siku ya leo ambazo zingetupelekea tuweze kujiweka mara kwa mara katika maombi ya kufunga, ninakuomba tu uweze kusubscribe katika channel hii, kwa sababu kuna muda ambao nitaweza kuzungumzia kwa kina hizo pointi 20. Namuomba tu Mungu anipatie muda mzuri kabisa. Nitarejea tena katika somo zingine, nitazungumzia pointi kwa pointi faida hizi za maombi ya kufunga. Kwa hivi basi, nitakaporusha video zingine ili ziweze kufikia, uweze kusubscribe tangu sasa, ili video zote ambazo nitaweza kuzirusha katika masomo haya uweze kubarikiwa. Endelea kutuombea ili Mungu atupatie neema ya kuweza kupata muda mzuri ili tuweze kukurushia video zingine. Lakini nakuomba tu tangu sasa uweze kujitoa kuwa unafanya maombi ya kufunga. Lakini tutaweza kuleta taratibu zingine, kwa sababu kuna watu wengine ambao walifunga siku 40, siku ngapi, na wakakutanika wamekuwa maiti. Mfungo kama huu sio mfungo mzuri. Ni bora vitu vyote viweze kuenda kwa utaratibu. Ndio maana unapoamua kufunga, endelea kupata maelekezo ya maandiko matakatifu, ili pamoja na kufunga usiende kinyume ya mapenzi ya Mungu. Hatutafute wokovu kwa matendo, lakini tunatamani kunyenyekea mbele za Mungu ili Mungu afanye kazi katika maisha yetu. Hivi hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ataweza kumpendeza Mungu kwa matendo yake, kwa kufikiri kwamba kwa kufanya hivi ndivyo utaweza kumpendeza Mungu. Mengi zaidi tutayaona katika somo zetu zinazokuja. Kwa siku ya leo ni kushukuru tu kwa muda wako ambao umeutoa kwa kuweza kufuata somo hii. Mungu akubariki na kuongoze katika maombi ya mafungo ambayo utaweza kushiriki pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu kila mara unaendelea kujifunua kwetu kwa wakati unaofaa. Siku ya leo tena umetuonesha faida zinazokuweko katika maombi ya kujitoa katika kufunga. Kwa hivi basi, Bwana utuwezeshe, na hapo kila mara tukiendelea kupanga maombi hayo, nguvu zako ziendelee kuonekana katika maisha yetu. Na kuna maombi ambayo inapangiwa hapa karibuni pamoja na wandugu hawa ambao tutaweza kuomba pamoja nao. Ninakusihi Yesu, kwa rehema zako utupatie nguvu, utuunganishe katika umoja, hata kama ni kwa njia za kimitandao. Lakini Yesu, tunakuomba tuweze kukuona na nguvu zako tuzisikie, na ahadi zako zitimilike katika maombi haya. Iweze kuwa njia mojawapo ambayo itaruhusu nguvu zako kuweza kuingilia kati vyote ambavyo tumeviombea katika mwezi huu. Umbariki huyu mpendo ambaye atajiunga nasi katika maombi haya, tukikuomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.